Aya ya 10 inaeleza habari za tajiri mmoja aliyefanya maamuzi juu ya hatima yake, mipango yake, maono yake aliyoyabeba kwenye maisha yake. Ukisoma ile Injili nasema Zakayo aliposikia habari za Yesu akasema, nataka nikamuone Yesu kuwa ni mtu wa namna gani. Wakati anafanya jitihada za kwenda kumuona Yesu alipokuwepo, Zakayo anakosa hiyo nafasi kwa sababu ya wingi wa watu, na yeye alikuwa ni mfupi wa kimo. Haikumfanya Zakayo aache lile kusudi, aache ule mpango, aache kuyatimiza yale maono. Alitafuta ni nini afanye ili alifikie lile jambo la kumuona Yesu kuwa ni mtu wa namna gani. Biblia inasema akatoka kwa haraka sana, akaenda akapanda juu ya mti wa mkuyu. Na alipofika kwenye ule mti wa mkuyu akatulia kule juu. Just imagine, hebu tufikiri tu kwa pamoja. Tajiri, msomi, mwenye wadhifa wake, anaenda anakaa pale mpaka Yesu anafika mahala anaamua kuahirisha safari, anamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Biblia inasema akashuka kwa haraka, akamkaribisha nyumbani kwake kwa furaha. Alipomkaribisha kwa furaha, sikiliza, ile furaha ilimuongezea chachu nyingine. Ipi? Anasema, Bwana, naam Bwana, nusu ya mali yangu nawapa nani? Maskini. Nusu ya mali yangu nawapa maskini. Lakini haishii hapo, anasema ikiwa kama kuna mtu yoyote nimemnyang'anya kitu kwa ila, ninamrudishia mara ngapi? Mara nne. Ukilichukulia hili jambo juu juu, sio jambo rahisi, sio jambo la kawaida kama unavyolichukulia, kwa sababu tukimtathmini na kumwangalia, sidhani kama alikaa kikao yeye na familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona kwenye maandiko haya kama Zakayo alikaa kikao labda na mke wake au na ndugu zake kwa maamuzi anayoyachukua. Na sijui wangefikiriaje, wangemuonaje. Wenye imani haba labda wangesema huyu amechanganyikiwa, taira huyu. Wengine wangewaza kumpeleka hospitali akapimwe akili, wengine wangewaza tumpeleke kwa waganga wa kienyeji. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mke na yeye angefika mahala angesema huyu kweli ndo mume wangu. Haya maisha tunaenda kuyaanzaje? Wazifa. Leo aone ghafla nina nyumba 4, alafu nizitoe 2 nipeleke kwa maskini. Alafu ghafla atokee mtu aseme mimi ulinitapeli hiki, ulinifanyia hivi na hivi. Aseme haya, beba na hivi. Maana yake ni mtu ambaye amekubali kufanya maamuzi. Na tulisema hivi kwamba maamuzi ni hatua ya kuchagua jambo miongoni mwa mengi, miongoni mwa mengi, kwa lengo la kufanikisha malengo yako, maono yako, mpango wako. Na yapo mengi yanayokuja kwenye maisha ya watu ili wafanyie maamuzi. Yaani mpaka hivyo ulivyovaa umefanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna maamuzi madogo madogo, kuna maamuzi makubwa. Maamuzi, unapoamua jambo kuna matokeo karibia mawili yanatokea: kukuletea furaha, kukuletea huzuni. Na kuna watu ambao washafanyaga maamuzi ambayo mpaka leo yanawatesa, yanawaliza, wamekaa na uchungu, wamekaa na majuto, wamekata tamaa, Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie umefanya maamuzi gani? Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Hebu muulize tena, umefanya maamuzi gani? Maamuzi yanaweza kukuletea kilio au ikaleta kicheko. Maamuzi yanaweza kukupeleka kwenye malengo mazuri au maamuzi yanaweza kukupeleka kwenye malengo mabaya yatakayoamua hatima mbaya. Sasa wakati tunaendelea kufundishana mambo mengi, tukawa tunawatafakari watu wengi kwenye maandiko. Nikasema hebu tuchukulie maamuzi kama ya mtu anaitwa Ibrahim. Mungu anapomwambia akanitolee sadaka, jitolee mwanao huyo, ambaye tangu historia inasema yule ndio mtoto atakayelisi mali, lakini Mungu anamwambia mchukue huyo kamtoe sadaka. Sio jambo rahisi. Hatukuona kama kulikuwa na kikao yeye na mke wake, lakini angalia, anafanya maamuzi magumu. Na kuna wakati unaweza ukafanya maamuzi watu wengine wasikuelewe, jamii isikuelewe, familia isikuelewe, taasisi yoyote unayoitumikia isikuelewe, kanisa lisikuelewe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna maamuzi ya mtu binafsi, alafu kuna maamuzi ya watu fulani ambao waliojiunganisha. Yaani kama hivi as a team mmekaa hapo kwaya, kuna maamuzi yatakayotokana na kwaya, kuna maamuzi yatakayotokana na wazee wa kanisa, kuna maamuzi yatakayotokana na padre, kuna maamuzi yatakayotokana na wanandoa. Haleluya. Kuna maamuzi yatakayotokana na mama aliyoko kwenye ndoa, kuna maamuzi yatakayotokana na baba aliyoko kwenye nini? Kwenye ndoa. Sasa maamuzi mengine yakija yakitokea tu hivi hivi ovyo ovyo, yanagharimu maisha, yanagharimu maisha ya kundi, yanagharimu maisha ya mtu binafsi, yanagharimu maisha ya familia, yanagharimu maisha ya ukoo, yanagharimu maisha ya kila jambo. Hebu geukia jirani yako muulize, umefanya maamuzi gani kwenye maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tuliangalia vitu vingi tukasema ziko siri zilizojificha katika maamuzi. Ziko siri zilizojificha katika nini? Maamuzi. Tukasema hivi, maamuzi ni sauti ya Roho. Hebu mwambie mwenzako sauti ya Roho. Shika mkono kidogo, mwambie maamuzi sauti ya Roho. Sasa kuna roho wa Mungu au kuna roho wa shetani? Amen. Mfano, nikatolea mifano. Mfano mmojawapo, wakati Ayubu, ng'ombe wameondoka, mbuzi zimeondoka, watoto wamekufa, yaani uchumi ule, vitega uchumi vile vimeshahama. Lakini pia ukija ukiangalia hata kwenye afya, afya imedorora, majipu kila kona. Hakika hivi, mke wangu nigeuzie upande huu, upande huu nimechoka, mke wangu mimi hapa na nilishe, ndo kubaki wengine. Nikatolea mfano, just imagine mfano kama mimi kasisi, unafika kwenye changamoto ya afya, unakuja mahala mkono huu unakaa hivi afu kwa mdomo umekauka na umekauka, afu umekaa no, Mama Joshua, nenda. Na kipindi hicho inawezekana alikupenda, akikuona kanisani umenyanyua mikono, Bwana akae nanyi, afu moyo fanya mume wangu huyo. Amen. Lakini hali ghafla imebadilika, niko hakuna Bwana akae nanyi, hakuna, imehama hiyo, imeondoka. Alafu unakaa naweza sema jamani, padre tumechoka miezi 6 hii, andikeni barua hiyo iende kwa baba askofu. Ndio umetolewa umepelekwa nyumbani, ndio uji anakulisha, achukue tengenzi wewe akufute fute, akuogeshi. Sasa baba padre sasa hii video. Sasa sauti ya ndani anayosikia Ayubu kwa kipindi kile inamwambia, umechakaa katika mwili, lakini katika roho wewe ni mzima, wewe una afya, wewe una nguvu, wewe ni jasiri, Nishachoka na maisha yenyewe, kila mmoja ale kona yake. Yaani kama wewe hapo upo na baby wako unamwambia baby hela ya kusukia, baby hela ya makeup, baby hela ya wiki. Alafu anakwambia leo sina, hiyo kwa hiyo hiyo kwa hiyo ina huu inakuja. Lakini akamwambia sikiliza mke wangu, mimi hapa sikufuru nife. Kama unaniacha wewe niache, kama unanikimbia wewe nikimbie, kama unaondoka wewe ondoka. Mimi ni mzima, mimi ni bosi, mimi ni tajiri, mimi ni somebody, mimi ni star, mimi ni afisa, mimi ni waziri, mimi ni mbunge, mimi ni rais. Usijidharau mwanangu. Katika jina la Yesu. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie usinichukulie poa. Shika mkono mwambie usinichukulie poa. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, mwanamke anamwambia mume wake kufuru, akasema we hafi mtu. Amen. Waambie waliokuacha kwamba we nitaolewa tu. Manake wanaume wenyewe wasema tutaona namkomesha. Hakuna yeyote wa kumuona. Kama wajakuona wa Kipindi, watakuona wa Ndanda, watakuona wa Masasi, kama Masasi hawajakuona, watakuona wa Mtwara, watakuona wa Lindi, wasipokuona wa wilaya na wa mkoa, watakuona wa Dar es Salaam, wasipokuona wa Dar es Salaam, watakuona wa Ulaya. Kule Ndanda kuna jamaa mmoja hivi. Huyo jamaa shuleni tulikuwa tunasoma naye, sifa yake ilikuwa ni kupiga ngoma. Mdundo, yani yeye shuleni mdundo na uji wa wazungu. Akija na dosho. Unaelewa? Kwa hiyo darasani mwetu tulikuwa tunamchukulia poa. Alafu alikuwa na kidonda ambacho yaani ukimkaribia unashika pua. Abe, unashika pua unasema hii huyu, hii huyu, hii, hii. Tukampatika na jina, badala jina la babake likaondoka, tukawa tunamuita John Ngoma. John Ngoma yule ambaye alikuwa na kidonda hapo yule, kupitia ngoma ile ile ikampeleka kwenye malengo yake, ikampeleka kwenye maono. Mabinti wa Ndanda hawakumuelewa John Ngoma, walimuona na kidonda kinachonuka. Mabinti wa Ndanda walimcheka John Ngoma, walimuona kuwa ni mbaya. Nataka nikwambie kilichokuja kuzaliwa, anamleta mzungu pale Ndanda. Watu wake jamani, John Ngoma huyo, John Ngoma huyo. Saa yako iko njiani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nataka nimalize kwa kusema habari hii. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo, ile sura ya 26 aya ile ya 18 mpaka ya 22, inaeleza habari ya kijana mmoja aliyejitambua na kujua uwekezaji uliofanywa na baba yake katika nyakati zile. Na huyu kijana anaitwa Isaka. Isaka alipofika mahala ya kujitambua na kujua nini ambacho baba alikuwa anakifanya, alikuwa na malengo gani, alikuwa na maono gani, alikuwa na picha gani ya maisha ya kiroho mpaka ya kiuchumi, akasema nitarudi katika lile kusudi, katika ule mpango. Biblia inasema hiyo aya 18, akaenda kuvichimbua visima vilivyofukiwa baada ya baba yake kuondoka. Alipoenda kuvifukua vile visima, wakainuka watu wakasema, tuachie kisima chetu. Lakini mwanzo alivifukia hivyo visima. Alipovifukua wakainuka watu wakaanza kugombania kile kisima. Akasema haina shida, hainiondoi kwenye malengo yangu, hainiondoi katika mpango wangu, hainiondoi kwenye destiny, kwenye hatima yangu. Nitasimamia hatima yangu mpaka ikamilike. Akaenda kwenye kisima cha pili. Alipochimba na hicho, akafika mahala na hicho nacho wakakigombania, wakawa wanamnyang'anya tena, wanampokonya. Akasema hata kama bado mnaninyang'anya na hiki, bado malengo yangu mimi ni haya, mpango wangu mimi ni huu, ndoto yangu mimi ni hii, lazima niikamilishe ndoto yangu. Kilichofuata ni hiki, kwa kuwa anataka kutimiza lengo na maono, akaenda kwenye kisima cha tatu akakichimba, hicho nacho hawakuja kukigombania. Nataka nikwambie leo, waambie maadui zako, nimerudi tena katika jina la Yesu. Waambie ya Shika mkono jirani yako, mwambie nimerudi tena. Waambie mwenzako nimerudi tena. Waambie Chukundi imerudi tena. Waambie Masasi imerudi tena. Rudi tena kwenye mpango ule ule uliokuwa nao. Kama kuna watu walikuambia hujui kuimba, ukakasirika, ukazira, ukasema sifanyi tena na hata rudi tena, nenda kaimbe. Kuna muujiza, kuna baraka, kuna uzima. Nenda hapo ndipo penye baraka zako. Amina. Kama kuna watu wanakuambia yani wewe hufai kuwa mhudumu. Oh, yani sisi wengine unapotuona mpaka tunafikia na mpaka vitambi vinatoka. Tumeshaitwa majina mengi, lakini hatukukata tamaa wala hatukurudi nyuma. Tumetishiwa, tumetishiwa, lakini hatukukata tamaa, hatukurudi nyuma. Nataka nikwambie rudi tena. Waambie ninarudi. Walikaa vikao kwamba wakutafune nyama, waambie ninarudi. Walisema usiolewe, waambie ninarudi. Haleluya. Haleluya. Sijui unanielewa. Hebu shika mkono jirani yako, nataka tumalize. Mwambie rafiki yangu wewe, mimi ninarudi tena. Usinione hivi nilivyo. Mimi ninarudi tena kwenye biashara yangu ile ile. Mimi narudi tena. Waambie mimi narudi tena hii. Hey, ngoja nikwambie, waliomnyoa Samsoni walisahau kama nywele zinaota tena. Nywele ziliota tena. Zilipoota tena, ziliota kwa namna ya ajabu. Ngoja nikwambie, walijua wamemaliza habari kumtoboa macho asione, wakasahau kwamba nywele zinaota tena. Waambie nimerudi. Haleluya. Twasema asante, twasema asante, twasema mimi nasema Yesu nasema Baba nasema hakuna Baba, hakuna nawe hakuna. Wewe ndiwe,
Alfa na Omega,
wewe ndiwe,
Alfa na Omega,
nawe wewe ndiwe.
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Mimi nasema,
Asante,
Yahweh nasema,
asante,
Baba nasema.
asante, ewe Mungu wangu.
Katika maisha yako jifunze kusema asante. Katika maisha yako kumbuka kusema tu asante. Mwambie tu asante Mungu kwenye ibada. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya haya. Mwambie tu asante kwa lolote ambalo unapitia. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya kunivusha. Mwambie Mungu asante kwa kunipa hii neema. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya huduma hii. Ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Ninakushukuru kwa ajili ya mengi. Ninakushukuru kwa kila mmoja hapa anaye changamoto na majaribu. Lakini Mungu umetuandalia mkate wa uzima. Umeandaa meza machoni pa watesi wetu. Mungu unatuinua kutoka mavumbini kwenda kutuketisha na wakuu. Mungu jaza tena nguvu, maana tumerudi kwako tena. Tumerudi tena kwako. Japo tulioyakatia tamaa, tumerudi.